Wanaume hawa 10 kutoka Kenya wanamiliki makampuni na mabiashara makubwa makubwa. Wengine wanatajwa kwenye mikataba ya siri, wengine wameanzisha biashara kutoka vibanda hadi kuwa mabilionea. Lakini unajua nini cha kushangaza? Mmoja wao alikuwa mhudumu wa hekalu, ila sasa hivi anamiliki viwanda vya sementi na vyuma kote barani Afrika. Leo na kufunulia orodha ya wanaume 10 matajiri zaidi nchini Kenya mwaka 2025, na namba 1 hujawahi kumsikia, lakini ndiye anayeamua bei ya mafuta kwenye majiko ya Wakenya. So kama unapenda hela, motivation au unatafuta direction ya maisha yako, basi andamana nami hadi mwisho wa video hii. Kwenye nafasi ya 10 ni Peter Munga mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 300 hadi dola milioni 800. Peter Munga ni mwanzilishi wa Equity Bank, benki iliyobadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya maskini. Pia ana hisa kubwa katika sekta ya kilimo, bima na real estate. Munga alianza kama afisa mdogo wa serikali kabla ya kuwa bilionea wa sekta ya fedha.
My name's Dr. Peter Munga. I'm a shareholder in Britam.
Nafasi ya 9 ni Uhuru Kenyatta mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 530 hadi dola milioni 700. Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa zamani wa Kenya, lakini pia ni mfanyibiashara mkubwa. Anamiliki hisa kubwa katika Brookside Dairy, NCBA Bank, shule ya Peponi na kampuni ya afya ya Beta Healthcare. Familia yake pia ni moja ya wamiliki wakubwa wa ardhi ya Kenya.
The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces.
Nafasi ya 8 ni SK Macharia mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 500 hadi dola milioni 650. SK Macharia ni mwanzilishi wa Royal Media Services ikiwemo Citizen TV, Radio Citizen, Inooro na zingine nyingi. Macharia ni tajiri kupitia media na pia ana vitega uchumi katika sekta ya bima na ardhi. Ana historia ya kuanza maisha kwa tabu. Leo anamiliki Media Empire Afrika Mashariki.
In 2022, there was no big deal because Raila had joined Kibaki to compete in the presidential election with Uhuru, and it was a easier election for Kibaki.
Nafasi ya 7 ni Jaswinder Singh Bedi mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 680. Jaswinder anamiliki Bedi Investment Limited, kampuni kubwa ya usafirishaji wa nguo nje ya nchi. Anaongoza pia ana Export Promotion Council ya Kenya. Utajiri wake unatokana na viwanda vya nguo na usafirishaji wa kimataifa.
This man is a silent billionaire. See, Jaswinder Bedi is the CEO of Bedi Investments, a textile mill manufacturing synthetic yarns, woven fabrics, and apparel for export. The billionaire was ranked in 2021 as the third richest person in Kenya with a net worth of 77 billion shillings. But that was not
Nafasi ya 6 ni Samia Merali mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 790. Samia Merali ni mrithi wa tajiri Naushad Merali. Anaongoza kampuni ya Samia Group iliyo na maslahi kwenye kilimo, teknolojia, mawasiliano na real estate. Kijana lakini tayari ni bilionea wa kimataifa.
The tycoon became the wealthiest Kenyan after inheriting the wealth left behind by his late dad, Naushad Merali. The billionaire built his wealth from diverse investments, including telecommunications, manufacturing, agriculture, banking, and real estate. He was the founder of the Kenyan mobile service provider Kencell, now Airtel, along with French media giant Vivendi.
Nafasi ya 5 ni Bhimji Depar Shah mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 750 hadi dola 900. Bhimji ni mwanzilishi wa Bidco Africa, kampuni kubwa ya bidhaa kama mafuta ya kupika, sabuni na vyakula. Ana historia ndefu ya biashara tangu enzi za ukoloni hadi kuwa empire kubwa Afrika Mashariki.
This billionaire was ranked as the second richest person in Kenya in 2022. See, Bhimji Depar Shah is the founder and chairman of Bidco Group of Companies, a conglomerate with businesses in 13 African countries. He has a net worth of over 85 billion shillings, making him one of the richest men in Africa.
But that
Nafasi ya nne ni Guru Narendra Raval mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 800 hadi dola milioni 950. Guru ni mwanzilishi wa Devki Group, kampuni inayozalisha sementi, vyuma na alumini. Alianza kama mhudumu wa hekalu, lakini leo ni mmoja wa wafadhili wakubwa wa hospitali na shule za bure nchini Kenya.
Mimi hasitaki tengeneza pesa. I want to make sure that I produce the employment by 2030, Your Excellency. And I'm sure you will come for many openings and groundbreakings of our factories. My dream is by 2030, I want to employ 30,000 Kenyans directly. Today we
Nafasi ya tatu ni James Mwangi mwenye utajiri wa zaidi ya dola milioni 1 hadi dola bilioni 1.2. James Mwangi ni mkurugenzi mkuu wa Equity Group Holdings. Alibadilisha mfumo wa benki na kuwezesha mamilioni kupata mikopo. Pia ana vitega uchumi katika bima, teknolojia na elimu. Mjasiriamali aliyepanda kutoka chini.
I like to leave behind a legacy of a man who lived a purposeful life, who spent his life pursuing a cause larger than self. And I'm glad that Equity Group gave me a purpose that is larger than me, of changing lives, transforming lives, giving people dignity, and expanding opportunities for wealth creation.
Nafasi ya pili ni Manu Chandaria mwenye utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1.7. Manu Chandaria ni tajiri kupitia Comcraft Group, kampuni ya uzalishaji wa vyuma, plastiki na aluminium katika nchi zaidi ya 40. Pia ni mfadhili mkubwa wa taasisi za elimu na afya. Anajulikana kama Bill Gates wa Kenya.
When you start, you're nothing really. You're just a small particle of dust. And you grow up. And in growing up, you find so many people either kick you, push you, bless you, support you. And you find out that the world, if you really want to win, have humility as one of the finest virtue.
Alafu nafasi ya kwanza ni Vimal Shah mwenye utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1 hadi dola bilioni 1.3. Vimal Shah ndio tajiri wetu wa kwanza kwenye listi yetu, mwenyekiti wa Bidco Africa akishirikiana na baba yake Bhimji. Anawekeza pia kwenye kilimo, nishati mbadala na sekta ya viwanda kote Afrika Mashariki. Anaamini katika kuunda utajiri kwa jamii nzima.
Produce soap. After studying in the UK, Vimal returned to Kenya in the 80s and joined the family business. There was just one challenge. Kenya's edible oil and soap market was dominated by foreign brands. Vimal had a vision to dominate the local market by producing affordable, high-quality products. He expanded Bidco from soap manufacturing into edible oils, fats, and personal care products. Vimal's key
Kama hawa wote wameweza kutoka chini hadi kuwa mabilionea, ina maana na wewe pia unaweza. Swali ni je, wewe una ndoto ya kuwa tajiri kupitia nini? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.